Ambazo zitawalinda wazee.
Naam, na alipozaliwa na kulelewa katika maeneo ya Samburu iliyoko kaunti ya Kwale kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi kwa wazazi wa jamii ya Wataita, Rehema Malemba Kiteto hakufahamu kuwa siku moja angekuwa kiongozi akiwa na umri mdogo mno. Naibu kamishna wa kaunti ya Bomet aliajiriwa akiwa na umri wa miaka 24 peke yake. Sasa amezoea kuitwa serikali. Ndiye mwanamke ngangari leo hii. Huyu ndiye naibu kamishna wa kaunti ya Bomet, ukipenda DO, walivyofahamika miaka ya awali, kazi aliyoianza akiwa na umri wa miaka 24 peke yake.
Tengenezea maswali maybe.
Miaka mitatu baadaye, Rehema Malemba Kiteto amebobea kwenye tasnia hii inayomaanisha kuwakilisha serikali iliyo uongozini mashinani. Ni mzaliwa kwa wazazi wa jamii ya Wataita waliohamia maeneo ya Samburu iliyoko pwani ya Kenya, barabara kuu ya Nairobi Mombasa, kutokana na Injili waliokuwa wakihubiri. Alifuzu na shahada ya masuala ya sanaa na fasihi katika chuo kikuu cha Egerton mwaka 2019. Anasimulia safari ya kujitosa kwenye bahari hii inayohitaji umahiri wa hali ya juu.
Nikaenda university pia huko nikakuwa kama class rep kidogo tu, nikarudi kijiji. So kijiji ile sasa nimefanya social work, mambo ya jamii. So nikaanza kuingia na wale viongozi wa local, kupeleka pads kwa wasichana, kuvolunteer, kujengea wazee nyumba. Nikaona na hii nafasi yangu kidogo, sina pesa ama sina ile influence, na nikikuwa kiongozi itakuwaje? Si nitakuwa na influence nyingi zaidi, nitakuwa na mali ambayo naweza saidia watu wengi zaidi. So nikajaribu siasa, but ikakuwa ngumu. Nilikuwa nataka kuwa MCA wa area, but ikakuwa ngumu, sina resources. Uzuri government waka advertise wanataka assistant county commissioners around 450, that was 2020. Then corona ikakuja 2020, mambo ikafungika, ikakuwa na anything going on. Now 2021 nimeendelea na siasa, ile siasa chini chini. That's when ile umeenda sasa umeambia watu nataka kuwa MCA, kuwa MCA ahead of 2022. Then government ikasema ile appointment, wakati now it was so heated ile sana paka yani mimi nilikuwa naanza kufikiria mbona nimeingia siasa, nataka kutoka siasa. So the appointment ikakuja, oh God, thank you, like umenipatia nafasi ya kuwa kiongozi. No, like whatever I wanted to achieve na kuwa MCA naweza achieve nikiwa ACC. Sasa again, the only problem was you can't always serve kwa nyumba, as in kwenu, you are taken to a different region.
Mwanafunzi huyu wa zamani wa Mwasere Girls Taita akawa na fursa nzuri ya kuwa kiongozi, anahudumia wananchi. Haikuwa rahisi mara ya kwanza. Punde tu anapovalia magwanda rasmi ya kazi, anaheshimiwa kama serikali, wakubwa kwa wadogo. Ametangamana nao, kauli yake ndiyo inayoheshimiwa, serikali imesema.
Una represent the president kwa ground, una represent serikali. Ukiongea unaambiwa serikali imesema, unajua like umeenda kwa issues lazima uongee, yeah. So kufika, so unaona umri, unaangalia watu, usitaki waone kama siwezi hii kazi, na pia wewe ni mwanamke. So first you are a youth, very young, wewe mwanamke, and then amidst Kipsigis community, I did research na watu ambao kweli tamaduni zao wanawake kuna vile wakiongea wanafaa sijui waketi, mambo mengi. But sasa uzuri Bomet wamereceive vizuri, lakini hawakuona kama mimi ni mwanamke ama mimi ni mdogo, waliona tu hii ni serikali kirauni. Wanasema amri ni nzito kuliko ambaye anatoa amri.
Mzaliwa wa nne kwa familia ya watoto 9, ambaye iwapo hayuko kazini utampata akiendesha baiskeli kama njia ya kujiliwaza na pia mazoezi ya mwili. Anaenzi sana kazi hii. Cha msingi anasema ni kuhudumia wakazi kwa hali na mali. Anakariri changamoto walizopitia kwenye mafuriko ya hivi majuzi walipolazimika kujitolea mhanga kuwasaidia wahanga wa mafuriko hayo.
Our work is to maintain peace and order, kuweka amani, kukuwe tuna utulivu. Afu kuna hizi disputes za mashamba. So saizi tunaambia watu tukienda kwa baraza, fanyeni succession. Sasa unapata shamba iko kwa jina la babu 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 ya babu, like unapata wajukuu wanataka shamba but yet we can't, like we're supposed to irudi, kila mtu akuwe na share yake. Ama pia watu ambao hawajatosheleka na huduma za serikali. Kuna siku PWDs, walemavu walikuja kwa ofisi, wanasema serikali, president ametangaza kuna pesa imetolewa walemavu, sisi hatujapata. Sasa unapata ile kuna systems, kuna structures of how hii pesa inafaa kufika na ile pesa ambayo inakuja kwa akaunti zao.
Ana malengo chungu nzima kuu zaidi kufanikisha majukumu yake kama kiongozi na pia kupata familia. Rehema ambaye anafahamu fika umuhimu wa mitandao ya kijamii, mara kwa mara huwasiliana na wafuasi wake mitandaoni kuhusu masuala ibuka na muhimu katika jamii.
So wakati nilianza kupost, actually page yangu ili grow after nimeanza kushow watu, napata kama Friday nimefanya harusi ka 20. Bomet, civil, yeah, and then it's cheap. Watu wakaanza kusema story ya sijui certificate imepanda imekuwa 50K na mimi kwa office naona ni 3900. So I shared, watu wanaanza kujua, oh, so it's wrong. Ama kuhamasisha watu kuhusu hiyo succession ya mashamba.
Kitabu chake Daring alichokiandika kuadhimisha miaka 25 ya maisha yake kinarejelea maisha ya utotoni mwake na jinsi ameafikia ndoto yake ya kuwa kiongozi licha ya jinsia yake na hata umri.
Bado nikistruggle kutafuta kazi nini, bado ndoto zangu hazijatimia. Nilikuwa nikijiambia siku moja mimi nitasema story yangu. So by kusema kuwa nitasema story yangu, nilikuwa nitasema si story yangu ikiwa bado na matatizo na kilio. Nitasema story yangu ikiwa na narrate nimefika, yani nimeachieve, nimetimiza ndoto zangu. So wakati ilitimia, mimi sikujua kama itatokea lini. Kama ingetokea at 30 bado ningeandika kitabu. So ikatokea nikiwa 24. Nasema sasa nitaandika kitabu nikicover maisha yangu miaka 25. So hii imecover from mpaka miaka 25. 25 ni hivyo nilipata kazi, alafu a month kidogo hiyo ya kusettle kwa ofisi.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Naam, bila shaka mtazamaji, tunamvulia